Ulize. Mkianza kuuliza gavana na mnajua yeye alienda maternity leave, itakuwa ni mzuri tulete siasa kweli ati ameenda wapi? Wacha tukubaliane tuseme hapa, hata wanaume wala wanapiga kelele. Sasa kila siku gavana, mkipata shida mnakuja kwangu. Sana sana hapa Nakuru, East and West. Mkitaka kitu kwa gavana, kama mpati watu ya gavana, mkuje kwangu ama kwa mheshimiwa Gikari. Mama ameenda maternity leave ya 6 months. Akirudi na tumuombe kwa sababu hata amezaa juzi, hiyo ni mzuri, sio ni maendeleo. Msianze kuuliza alienda kusalia wapi. Niliona wanaume wakubwa wanaanza kuuliza ati ameenda kusalia wapi. Hiyo inakuhusu nini? Si kama anaenda asae mahali ataenda kusalia alete mtoto hapa. Iko sheria zingine kama hizi za Amerika. Mimi ni 13. Hata mtoto yangu saa hii nikiongea ameenda kuwa yeye ni resident, sasa amepata visa ya kukaa Dubai. Sasa nikimaliza kazi yangu hapa niende kukaa Dubai, iko shida? Hata kama na tukumrudisha tena miaka ngine 5 arudi aenda akaa Amerika, mko na shida na hiyo? So wacha yeye alikuwa ni mkaaji ya Amerika kama hamjui. Hiyo mtoto alikuwa mtoto ya tajiri, akaenda Amerika kitambo, akarudi mmempea kazi. Wacha aenda asae huku, alafu atakuja hapa na mtoto. Kwa hayo machache nafikiria yo nitakupea. Ama mtaki kama anapate mtoto, si lazima apate. Wacha apate. Ile mtu alikuwa anaongea vibaya kuhusu hiyo maneno ati anaenda kupata mtoto wapi, hatuwezi kukubali. Wacha nipatie waheshimiwa wametembea hapa kidogo, lakini wacha tuanze na area MCA Bwana.